Naam, naitwa Manyanya. Unajua kitaalam au in mathematical way unatakiwa usupport kwa kuangalia kazi zetu, na usisahau pia kusubscribe kwenye Maks Media ili uweze kupata habari zote zinazohusiana na dunia na maisha tunayoishi ya kila siku. Nawapenda sana.
Master J akiwa BSS kama jaji aliwahi kumkataa Harmonize kwamba si mwimbaji mzuri na hawezi kufanya chochote, aende akafanya kazi nyingine lakini hata ikiwezekana ya uchinga. Lakini alivyochukuliwa na Diamond Platnumz, kazi yake inaonekana amekuwa ni msanii ambaye anashindanishwa sana na wasanii wakubwa Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika kiujumla, lakini pia hata duniani ameweza kufanya hata show kadhaa kadhaa. Tuweze kusema kwamba Master J jicho lake sio kama jicho la watu wengine ambalo unaweza kumuona msanii kwamba hata kama asipoimba sasa hivi unamuona kwamba huyu ni msanii wa kurekebishwa mambo kadhaa kadhaa ambayo yanatakiwa yarekebishwe ili awe msanii wa baadaye, kama ambavyo ilivyokuwa kwa Harmonize.
Wazazi wake walimkataza usiingie
Unarudia kule kule.
kule kule, heshimu wazee, kauli ya wazee ziheshimiwe. Wanaona mbali,
Wazee wanaona mbali.
wanaona mbali. Mimi sifanyi kitu kwa sababu ya ushabiki wangu, mimi nafanya kitu kwa sababu wazee wangu wameridhia.
Kwa cha msingi wazee walizie.
Wewe waridhie, umeelewa? Yeye alipingana na wazee, ndio maana huku kila anachokifanya pia kinampinga.
Na pia ametumia fedha nyingi za wazee kusomeshwa na nini na nini na nini.
Sasa yeye alimjaji Harmonize, anasema kwa kipindi kile alikuwa hajui kuimba nini na nini, umeelewa? Wapo watu ambao wanaweza kukukataa, lakini kuna namna ya kumkataa mtu na kumpa hope. Sio kumkataa mtu moja kwa moja kumvunja tamaa. Hiyo ni ngumu sana. Sisi tushafanya na kazi na wasanii ambao hawajui kuimba na tukawa train wakawa at least afadhali.
Najua kweli.
Ni vitu ambavyo vinawezekana. Umenielewa? Sasa narudia pale pale kusema huyu sio vocal trainer, hawezi kujua.
Hawezi kujua.
Yeye anaweza akajua mtu akiwa anaimba nini off key, out of beat.
Out of beat.
Umenielewa? Na pia kuna kitu unaweza ukakifanya ukiwa studio kwake pia kinaweza kushangaza. Kuna mtu mmoja ni bingwa sana Tanzania nzima, ni mtaalamu, ndo mwalimu pia alinifundisha mimi kuimba ndani ya biti lakini nje ya mzunguko. Hajaikutana na hiyo kitu Master J. Na siku ndani ya biti lakini nje ya mzunguko.
Ndani ya biti
Nitakuja kumfanyia siku moja afu ndo ataona kwamba hii elimu ni kubwa sana. Yeye bado mdogo tu, kuna vitu havijui. Tanzania tuna mtu wa tatu kwa sauti duniani anaitwa Mohamed Ilyasi. Duniani Ilyasi, Kenya hayupo mtu wa namna hiyo, yuko Tanzania.
Mohamed.
Mohamed Ilyasi pia kishafundisha chuo cha Bagamoyo. Mohamed bin Ilyasi anaitwa Profesa Mohamed Ilyasi.
Okay.
Sijui umeelewa?
Ndio.
So hivi vitu vinahitaji watu wajifunze. Unahitajiwa pia kuangalia historia, watu wamekwenda. Sasa yeye amekuwa ni mtu ambaye anatoka tu anazungumza anachojisikia. Kiukweli ametukwaza na sisi tu hatuwezi kukubali kuvunjiwa heshima wakati yeye mwenyewe heshima yake ilikaa kwa magumashi.
Heshima yake imekaa kwa
Imekaa kwa magumashi. Atuambie nyimbo ngapi na ngapi aliproduce yeye. Achane na kina Ludigo, achane na kina Marijani, yeye kama yeye aliproduce ngoma gani na gani ambayo ilikwenda akafanya vizuri. Kwa sababu unaweza ukizungumza MJ Record ni studio, lakini imetoka nyimbo we Masai bwana, nasema mimi sasa Professor Ludigo ndo kafanya.
Kwa sababu
Professor Ludigo ndo amefanya nyimbo za nani? Lakini studio ni MJ. Sasa sio yeye. Sijui umeelewa? Ni studio. Watu wanatumia jina la studio. Kwani Wasafi mwenyewe nani? Wasafi mwenyewe nani? Wasafi si mwenyewe Diamond. Lakini producer si ni Liza. Kwa nyimbo kutoka Wasafi kwani kafanya Nasibu?
Sio.
Ndio yale mambo yametoka na Master J sasa. Kwa hiyo tuseme hivi Nasibu ndo ana production nyingi katengeneza.
Haiwezekani.
Sasa ndio hivyo ilivyo. Kwa hiyo amepata sifa tu. Nyimbo gani alizotengeneza yeye kama yeye, kwamba atuambie hii nimefanya mimi kama mimi, afu na sisi tukae chini tusikize, afu tumpe makosa. Tutamtolea makosa mwanzo mpaka mwisho.
Alitengeneza hii kama hii.
Kama yeye anavyowakosoa watu BSS, tutamkosoa mpaka atajuta kuishi kwenye hii nchi. Hivyo nataka kutuchukulia sisi ni watoto wadogo kwamba hatujui music, bado tupo tu tumelalalala, tumeshasoma bro. Tumejifunza ili tuwe wengine tofauti, sababu leo na kesho tutakuja kusimamia kizazi kingine. Ndio maana tumejifunza ili tupate tujue, tusipigane pigane chenga.
Anasema kwamba Harmonize amekaa, Diamond Platnumz amekaa miaka 4 hajarekodi ngoma, kwamba amefundishwa ndani ya miaka 4 na nusu Kuna ukweli gani? Wewe ni mtu wa industry, utakuwa labda ulikuwa unafahamu hiki.
Na Zuchu pia amekaa miaka 4 pale.
Zuchu pia amekaa miaka 4.
Amekaa.
Zuchu amesema amekaa miaka 5.
Haya, imagine. Tena mimi nimepunguza, amekuwa mingi 5. Amekaa pale, amejifunza. Kuna kufunzwa na kujifunza.
Kujifunza.
Huenda amejifunza. Kumbuka, muulizeni Harmonize mwalimu wake wa kumfundisha ni nini, anaweza kukwambia ni yeye mwenyewe, labda alikuwa na role model wa kupenda kumwiga nani, Nasibu anavyoimba. Inawezekana kana Nasibu amemtrain baadhi ya vitu, kwa sababu kuna vitu naye ameshaanza kuwa na experience navyo, kwamba ngoja huyu nakuwa naye nimfundishe vitu. Kwani na sisi pia kuna vitu tumewafundisha kina Shilole
Oh.
kwamba hapo usiimbe hivi, hapo imba hivi, fanya hivi. Kwani tuliwakuta wanajua?
Hapana.
Sisi tunafundishana. Kwani mimi nimezaliwa kwa najua haya ninazungumza? Si nimejifunza na nimefundishwa? Lakini sina mtu mimi niliyomtolea adhiri kwamba huyu hawezi, huyu hivi. Sijui umeelewa? Mimi na watoto wengi nimekaa nao. Muziki ni cycle. Na ndio maana mnaona ilitoka ukaona sijui fulani kamsaidia fulani, sijui nani kishamsaidia fulani. Hata mimi nishasaidia wengi. Leo producer aliyotengeneza wimbo wa Alikiba na Dully Sykes. Yaani mtu alofanya mixing ule wimbo, mwisho unasikia kule mixing killer. Mimi nimemlea.
Umemlea?
Nimemlea.
Oh.
Yankees Morento nimekaa naye studio kwangu. Tumekaa naye tu vizuri, nimemlea mwingine alikuwa anaitwa Davidizo ambaye pia alikuwa na yeye ndo aliniletea mimi Nandy, akawa yuko kwenye studio yangu.
Nandy.
Akawa chini ya studio yangu.
Okay.
Albamu nzima ya Nandy nimetengeneza.
Okay.
Umenielewa? Na anakuja nyumbani nini. Wengi hawa unaowaona watoto watoto wanakuja nyumbani kwangu akina Rayvanny. Umenielewa? Toka wanaanza from the beginning, na hawajapita kwangu tu peke yangu, wamepita na kwa wengine wengi, ametoka kina Madi huko. Nandy alishafanya wimbo pamoja na nani kwa ajili ya kutafuta kutoka kaka yetu Inspector Harun. Alishaenda kwa Benjamin na Mambo Jambo, ndio iko nikufanya mimi nyimbo anipigie. Kwa hiyo tunapeana njia kama Watanzania, tunasaidiana. Leo mtu kumsaidia mwenzio ushindwe, aanze kuanza kumsema we ni mtu wa namna gani?
Okay. Sawa.
Mbona yeye alisaidiana na watu akina Enrico, alisaidiwa na kina P-Funk, kina Boni Love, mbona alimpa maelekezo?
Sasa
Je, walimsema? Hajapewa maelekezo na wenzake, hapo fanya hivi, fanya hichi, fanya hichi, hapo no, kuna kwa hivi na hivi. Wanabadilishana mawazo. Mbona hawakumsema kwamba huyu mwana alikuwa bogus kabisa, hajui chochote?
okay.
Ni kuadhiri tu, anaamua tu kuadhiri watu, kutaka tu attention wazungumzwe, lakini mwisho wa siku sisi tuna heshima zetu. Tunafanya kazi ya sanaa, tuna heshima zetu. Sio maana unapomzungumzia mtu kama Alikiba ana watoto na watoto wenyewe ni wakubwa kama wa kwako wewe.
Okay.
Hata kama wewe umezaliwa mwaka 73. Umenielewa eh? Lakini unapaswa pia huyu ndugu yako naye ana watoto nao pia wakimwona baba yao anasema vibaya, hawawezi wakajisikia vizuri. Kwa nini unamtukana mtu ambaye watakasirika?
Lazima atakasi.
Je, wewe tukutukane leo na watoto wako waone wasikie raha? Tuzungumze na mengine ya kwako ambayo ya siri. Atakaa nchi hii. Si ataanza kukimbilia mahakamani ndio watu wamemkashifu, kumbe yeye ndo kayaanza.
Kwa hiyo kwa nini alishindwa kukiangalia kipaji cha Harmonize kama yeye ni judge lakini pia ni producer?
Roho mbaya tu.
Halo mbaya.
Roho mbaya tu.
Labda aliona kwamba huyu kijana atafika mbali.
Wewe roho mbaya tu, mimi nakwambia. Kwani wewe unafikiria si ni roho mbaya tu? Sasa wewe jiulize, wasanii wengi wengi walipita kwa P-Funk, walitolewa ma underground. Yeye ana underground ambapo kwamba huyu ni chimbuko lake, alitoa wote sasa aliwakuta anaweza. Tu ni roho mbaya tu, umeshindwa kubeba watu. Afu leo unakuja unajifanya kuongea ongea vitu vingi. Watu wengi wafanya nao kazi wakuta alishaanza sehemu zingine.
Ah, washaanza sehemu nyingine. Tayari washakuwa unajua.
Sasa mtu gani ambaye alimkuta kwamba mwanzo kwamba huyu hapa from the beginning mimi ndo naanza naye scratch, yani from the scratch. Ukisema Dulayo kafanya MJ pale alikuwa na Marco Chali.
Makochari.
Sasa nani mwingine ambao unamjua wewe?
Okay. Kwa jamaa anajimwamba fai.
Anajimwamba fai tu, amepewa tu ile sifa kwa sababu ni watu ambao walianza zamani. Sijui umeelewa?
Kwamba huyu
Lakini hiyo zamani wakati anaanza aliwakuta watu hapa wameshaanza kabla yeye, na yeye ndio angekuwa ameanza mwanzo tungepona kweli sisi.
singepona.
Sasa wale wanaojua wamekaa kimya, yeye ambaye hajui anaongea kila mahali.
Eh?
Yeye anaongea kila mahali.
Mimi niko tayari, hebu tukutanisheni naye siku moja kwenye klasi hiyo, klasi ya production, alafu tuanze kuulizana maswali.
Tuone nani ata
Tuanze toka kwenye software unachotumia ni nini? Mixing unafahamu nini? Unafahamu nini kwenye swala la uimbaji? Kama wewe ni mjuaji kweli unajua. Tumuulize maswali yetu tujiridhishe kama ataweza.
kama ataweza.
Lakini the end of the day unakuja unaanza kumtukana, unamtukana Alikiba ambaye kapewa jina la Papire na Rakeri. Yaani wewe jina lako umejipa mwenyewe, mtu kapewa na Rakeri jina. Hivi Rakeri ndo awe hajui. Hivi uimbe puani wa Marekani wakutizame tu kama.